Ushirika huu unamilikiwa na wakulima 7517 na ulianza Disemba 31, 1986, lakini mwaka 2003 kilisimama kutokana na kukosa fedha za kununulia pamba pamoja na madeni waliokuwa nayo.
Ukosefu wa pesa ya pamba, pamba kushuka kwenye soko la dunia, wakati tumeinunua kwa bei kubwa na kule soko la dunia kushuka pamba. Kwa hiyo ilitufanya kupata hasara, kushindwa kuwalipa wakulima wetu na kuwahudumia vizuri.
Kwa sasa BCU imejipanga ili kuendana sambamba na mazingira ya sasa, huku baadhi ya malengo ni kumpa elimu mkulima juu ya kanuni za kilimo bora, huduma za pembejeo na zana za kilimo.
Shughuli tulizonazo, moja ni kwamba mkulima aridhike na kukiuzia chama chake cha msingi, aanzie pamba yake aiuze kupitia chama cha msingi na iende mpaka kwenye union. Ndani ya hiyo union ambacho atakachoweza kukipata faida yake, moja ni kutumia vipimo vilivyo vizuri kama mizani. Pili, chama hiki kikuu kitamsaidia kumpa mbegu bure ya kuweza kupanda msimu ujao.
Wakulima wanaona viwanda ndio soko la uhakika la kuuza mazao yao.
Katika kiwanda chetu cha hapa BCU, na kama kitafanya kazi kilivyoanza kufanya sasa hivi, kitatusaidia sana, sababu sisi katika wilaya yetu ya Chato hiki kiwanda kinatupatia mapato sana. Tunapolima pamba inaiva, tunasogeza hapa, na kipindi kilikuwa hakifanyi kazi hiki kiwanda cha Chato, watu binafsi kama UMWAPA wametusumbua, wametuibia mazao yetu.
Elimu ya utumiaji wa mizani inatolewa pia na wakala ili mkulima awe na uelewa anapoenda kuuza pamba.
Sasa tutaiwasha hii mizani muione, ikianza inatakiwa ianze na sifuri, na tukiweka jiwe, tukija tukiondoa hayo mawe inatakiwa irudi tena kwenye sifuri. Hapo tunauhakika kwamba mzani wetu uko sahihi.
Kama tunavyosema, ukikuta sili imekatwa unakuwa na uhakika kabisa huyu mtu atakuwa ana nia ya kuchezea mzani. Kuna kuharibika kwa mzani kwa bahati mbaya, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinatengenezwa, na kule kuharibika kwa mzani kwa makusudi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye tunamkuta ni makusudi kama huyu ambaye tumemkuta amekata sili, huyo tunaendelea naye na hatua za kisheria zaidi.
Wakulima wametakiwa kujifunza kulima eneo dogo lenye uzalishaji na hapo wataona faida.
Soko la dunia linatuwekea ukomo. Serikali yetu haitaweza kupandisha tu bei ya ununuzi bila ukomo, kwa sababu hii pamba inapelekwa kwenye soko la nje. Kwa hiyo kuna ukomo. Sasa huo ukomo lazima tuweke katika lugha ya kawaida, kila mwananchi awe ni mchumi katika shamba lake, ajue nikizembea nikawa na gharama kubwa za uzalishaji, ukomo wa kuongezewa bei upo, hauwezi kuvuka ule. Kwa hiyo tuongeze ufanisi kwenye kuzalisha pamba shambani.